Ningependa niwafahamishe kitu kimoja kwamba kwa wale ambao hawajafanya lockup basi waweze kufanya lockups kwa sababu zitakusaidia katika mining rate ya juu, kwa sababu nadhani kama mnavyozidi kuona kwamba mining rate inazidi kuwa ndogo. Sasa hii ni fursa ya kipekee kwa wakati huu na ni mbinu nzuri ambayo Pi Core team wameamua kuitumia ili mtu kuweza kuepuka kurubuniwa Pi zao ama kujikuta umeziuza kwa kuwa hauna elimu ya kutosha. Kwa hiyo lengo zuri kwa kweli, kwa baadaye hatutajilaumu kwa hilo. Na pia tutakuwa tumejikinga na baadhi ya maharamia mbalimbali ambao wamekuwa wakitulubuni ama wakitushawishi tuweze kuziuza Pi zetu. Na pia nipende kusisitiza ya kwamba ni vyema tuweze kutunza yale maneno 24, ni vyema kuzitunza ama kuyatunza yale maneno 24 kwa sababu mzigo huu ni mzigo mkubwa mno. Thamani ya sasa huenda wengi wakapuuzia, wakadharau, lakini Pi ni mdude mkubwa kuliko ambavyo tuliwahi kudhani toka hapo dunia imeumbwa. Kwa hiyo ni kusisitize ya kwamba chimba Pi, mine Pi, nunua Pi kama una uwezo kununua, japokuwa kununua ni kwa maamuzi yako mwenyewe. Nizidi kukumbushia ya kwamba tusipokubali kuenenda na mifumo ya sasa kwa hiari, baadaye tutalazimika kuifahamu kwa gharama kuu, maana kwa wakati huo dunia itakuwa inanena ama inazungumza lugha ambayo hatuielewi. Teknolojia inakuwa kwa kasi mno. Blockchain ni mfumo ama ni mifumo ya kinamna nyingine, ni lugha itarajiwayo ama ni lugha ijayo ya ulimwengu wa kesho. Zingatia sasa, kupata elimu ni swala la kimsingi sana kwa hiari kwa wakati huu.